Wewe hiyo mambo ya ukisasota ndio unaokoka, wacha.
I say, kama unajijua wewe ni mchepuko, tuliza akili.
Hakuna single by choice. Tafuta mtu, wacha ufala.
Huyo jamaa amekuchagua wewe ucheze shirikisho, waifu mkubwa acheze wapi? Champions League. Tuliza akili. Kakutafutia kazi, kakupangia nyumba, kakupa na kagari. Tuliza akili, sio kila siku unamsumbua. Oh, nahitaji muda wako. Oh, sijui na mimi nina hisia. Oh, sijui vishawishi ni vingi. Tuliza akili.
Saa hii mtu akikwambia I love you, muulize until when. Hiyo ufala yako uwache.
Mchepuko halisi ana sifa zake. Sifa ya kwanza, mchepuko haombi hela, anaweka mitego. Yaani hela au vitu haviombwi, vinawekewa mitego. Jamaa amekuja kwako kupumzika, ukaamua umfuatie bia kwa mangi za baridi. Unafika unamwambia kunywa haraka bia zitapoa. Jamaa anajiongeza mwantumu, anahitaji friji. Yaani hujaliomba. Yaani mitego umemtegea. Au unamwambia yani nikienda kazini wale bodaboda nje wananiangalia ni sipendi. Jamaa anajiongeza, binti anahitaji gari. Unamchukulia nini? Dua nini ile? Nani flammable ile inalipukaga? Dua nini? Ulipata vizuri? Hujiongezi, yani huombi hela, unaitega mitego. Umeipata vizuri? Sifa nyingine ya mchepuko, hutakiwi kuonekana maeneo ya nyumba ya mke mkubwa. Sio kwenda pale tu, hadi kuonekana maeneo mpaka siku ya kifo cha danga lako. Siku hiyo ndio uende, kwa sababu kila mtu amefocus na majonzi nini, lakini jitathmini sana. Siku ile usijiachie kwenye majonzi ukalia sana. Maana ukilia maneno yanakutoka. Oh, mme wetu we, mme wetu we, mme wetu nani nani, yani unakuwa na maswali mengi. Wewe jishikilie. Lakini kwa mwenye akili atagundua. Kwa sababu anaangalia huyu sio familia, hatumjui. Alafu ofisini pale sijawahi kumuona, kwa hiyo sio mfanyakazi mwenzake. Mbona kaja kuzika hadi kibosho? Alafu ana majonzi majonzi kweli kweli. Alafu kwenye kupeleka mashada pale ukuta huyu kapeleka shada la baba, huyu sijui shemeji, huyu sijui bosi, yeye kapeleka shada halina neno. Kimya kimya yani. Pigwa ishara msalaba pale pakaondoka. Utaenda kulia kwako kesho nani keko magurumbasi? Alafu kesho kodi inaisha, danga limekufa. Umeona andaliza kwa mchepuko hizo. Kwa hiyo jishikilie. Lakini sifa nyingine ya kuwa mchepuko, wewe kazi yako ni kumpa furaha danga, kumrudisha utotoni.
Hii ni maajabu.
Sijui umenipata hapo? Kwa sababu akirudi nyumbani kwa mke mkubwa, story nyingi zinakuwa serious serious sana. Oh, sijui Jackson anahitaji ada. Oh, sijui nyumba ya Madale tujitahidi tuimalize. Oh, sijui watu wapeleke chuo gani. Oh, sijui tufuatilia ile hati ya nyumba ya wapi sijui. Oh, sijui baba nani siku hizi unisikilizi. Yani vitu serious serious. Lakini akija kwako mchepuko unamsurprise. Danga limekaa sebuleni na angalia TV, mara umekuja na kichupi unamwambia hivi chupi unaionaje, umeipenda hii? Jamaa anaangalia kifuniko kimekaa hivi, paja paja, unamchanganya akili. Si umenipata hapo?